Kuna mada imeweza kuzungumziwa na imeweza kuongelewa kwa ukubwa sana kuhusiana na swala zima la jeshi la polisi katika upande wa kuweza kupiga risasi. Sasa tukio la kupigwa risasi kwa wananchi endapo katika eneo husika watakuwa wakifanya vurugu, manake bila shaka tunajua kabisa kwamba swala zima la maandamano, tena maandamano yameweza kupangwa njama, maandamano ya hasira, tena ile slogani yao kwa chama Chadema kuhusiana kutaka kumng'oa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini katika jambo la msingi ambalo jeshi la polisi imekuwa ikikataza swala zima la maandamano, kwa sababu kila mmoja amekuwa na akili yake. Kwa hiyo inaweza ikasababisha vurugu, lakini pia ikaharibu amani katika sehemu husika, tena ikiwa katika jiji la Dar es Salaam ambapo tarehe 23 siku hii ya leo mambo tayari yameshaanza mchaka mchaka, lakini watu wamekuwa wakiomba sana swala zima la mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe kuweza kusitisha haraka iwezekanavyo, kwa sababu tunajua madhara, tunajua zile negative impact ambazo huwa zinatokea katika maandamano. Hivyo ndo maana kwa asilimia kubwa wananchi wengi sana wameonekana kulichukulia ili swala kama ni swala zito sana, na endapo kutatokea tukio lolote, maanake sio wa kuwalaumu jeshi la polisi ama kuwalaumu serikali, maanake ni swala ambalo limekuwa likipigwa vita sana kutokana pia na changamoto ambazo huwa zinajitokeza katika maandamano. Lakini pia una uhuru wa kuweza kutoa ushauri, maoni, lakini katika mada kuu na mada kesi ndo hiyo, ambapo pia kwa asilimia kubwa watu wengi wanahofu sana na tukio la kupigwa risasi kwa mwananchi yoyote ama kiongozi yoyote. Lakini watu wakumbuke na waelewe kabisa swala zima la kufanya maandamano huwa linaharibu amani na linavunja pia amani katika sehemu husika, endapo kama kutakuwa na vurugu ambazo zitatengenezwa na watu wanaofanya maandamano. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.